أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. أخواتي العزيزات، السلام عليكن ورحمة الله وبركاته. Tuendelee na tafsir Surat Al Imran, tumefika part ya 31 na tuko kwenye aya 135 inshallah kuendelea biidhnillahi taala mpaka aya 138 biidhnillah. Hii aya 135 tuilizungumzia pamoja na aya 136, lakini kiufupi, si kwa urefu ambapo ilikuwa kwenye audio iliyopita. Aya tulizungumzia ni urefu zaidi, ili huwa ikachukua takriban ni audio mbili, ili huwa alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai walkadhimina alghaidha walafina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Tumezungumza kwa urefu, tumezungumzia vipi na watu mtu kumsamehe mwenzio wala akhiri, yote haya tumezungumzia akhawati alazizat, na twasema hichi kitendo ili huwa mtu kukamata ghaidhi yako, kukamata hamaki zako, au na kusamehe watu na kadha. Hii yote akhawati yenda kwa salih, kwa upande wako wewe, haihusiani kwa ajili ya fulan au illan. Yani kila amali utakaoifanya, kila samaa kumsameh mwenzio, au kila amali ya kujikamata ghaidhak na ghadhabik na kadha, yote hayo min salih nafsik, wewe ndio unaortah, sio mwenye kurtah mtu mwingine, wewe ndio mwenye kurtah. Tukazungumzia ham kadhalik, ikiwa binadamu waona tabu wewe kumsamehe mwenzio kwa ajili kakukera kwa kadha kadha kadha, fa rabbil alamin atuambia kwenye hii aya 135 na 136 ya akhawati, ambapo kanavyokwambia nilizungumzia kabla ya hapo, lakini kiufupi. Fa idha ntizama Allah subhanahu wa ta'ala sema nini? Ikiwa sisi mwenye kukera hutaki kumsamehe, na kama tulivyozungumzia akhawati, inno saa ingine sio mathalan jirani au sio mathalan mtu mbali, yule utasema watu wa mbali, nimemsamehe wala sijamsamehe khalas. Lakini mushkila inno ikiwa kwenye family, ikiwa mtu ni ndugu yako, ikiwa mtu ni mwanao, ikiwa mtu ni mumeo, ikiwa mtu ni subhanallah mpaka baba na mama na watoto wao mathalan, yani kuna ile ilikuwa al-aqrabun اللي هو صلة الرحم, utaona watu wakasirikiana, wakhasimiana miaka na miaka, kuna wengine mpaka wafa, huyu hajamsamehe huyu na huyu hajamsamehe huyu, wa hakadha akhawati. Subhanallah, fa rabbil alamin alotuumba na sisi twamuasi nzen, na rabbil alamin akatusameh. Asema nini rabbil alamin kwenye aya ya 135? Asema hivi: walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru llaha fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wahum ya'lamun. Yani kuna zaidi inno kufanya kitendo cha kumghadhibisha rabbil alamin, na rabbil alamin kasema walladhina idha fa'alu fahishatan. Fahishatan yani اللي هو nini? Dhamb. Dhamb hapa sio dhambi ndogo, dhambi kubwa, dhunub. Na mathalan, na kama wanavyosema maulama na wengine, inno hakuna dhambi ndogo na dhambi kubwa, laano ndogo yaweza kuwa kubwa mabaada dhalik. Leo wafanye dhambi na kesho dhambi na kesho kutwa dhambi, wa hakadha, waendelea na maasi yako na madhambi yako. Fa subhanallah, na rabbil alamin asema walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum, lianna wewe unapofanya masia au unapofanya kitendo kibaya, tamam, hii agako umejidhulumu nafsi yako, hujamdhulumu astaghfirullah rabbil alamin abadan, wala hujamdhulumu wala kwa karibu yako, la umejidhulumu nafsi yako. Lakini rabbil alamin asema nini? Inno anaofanya kitendo kibaya au mathalan alikuwa afanya irtikab dhunub, nzen, na ajanidhulumu nafsi yake kufanya nini? Kufanya ile huwa maasi, akajirudisha nyuma upesi. Dhakarullaha, yani yule mtu anaofanya kitendo ilikuwa maasi, ilikuwa kitendo sio kizuri, ya kumkera Allah subhanahu wa ta'ala, ya kufanya madhambi, Na akajidhulumu nafsi yake kwenye ile maasi anayofanya. Thumma baada dhalik, upesi akakumbuka inno ya Allah, mimi nimefanya kadha kadha kadha. Dhakaru llaha fastaghfaru lidhunubihim, ala tul mtu afikiria inno ya Rabbi, mimi leo nimemsema mtu, ya Rabbi umedhukuru kile, ya Rabbi astaghfirullah, ya wastaghfir kwa dhambi lako lolifanya usiku na mchana. Subhanallah, tuseme mtu kamtukana mwenzie wala chochote, kajua mimi nimekosea. Tuseme subhanallah, mtu yani kapigana na mwenzie ambapo yule mwenzie hana makosa yote, yani chochote katika madhambi aliyofanya, umetizama kitu hakimridhishi Rabbi subhanahu wa ta'ala, ikiwa kwenye telefoni, ikiwa kwenye nini yaitwaje, kwenye ma TV. Subhanallah, umefanya kitendo chochote kile kwa kibaya katika maisha yako, walakin katika ile maasi uliyoifanya kubwa au ndogo inavyokuwa, almuhimu ujidhulumu nafsi yako, lakini ala tul ukajirudisha nyuma ukamdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala dhikran istighfar, ukastaghfir kwa dhambi ulilofanya. Rabbil alamin asema nini? Waman yaghfiru dhunuba illa Allah, nani mwenye kughfiru dhunuba illa Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun, yani kile kitendo dhambi unalofanya baada dhalik ala tul ukakumbuka inno kutubu ila Allah subhanahu wa ta'ala, kustaghfir Allah subhanahu wa ta'ala, na hujaendelea au hujakuwa umelishika ile maasi yako, inno mimi leo naifanya na kesho nafanya, kesho na leo nimefanya maasi Rabbil alamin na kesho na maasi nafanya kitendo hicho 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 hicho, au leo umetubia thumma warudi tena ile ambapo weye hujaendelea na kile kitendo. Walam yusirru, yani hujasir kufanya kumasi Allah subhanahu wa ta'ala. Nzen, na wewe wajua manake kama kile kitendo kitamghadhibisha Rabbil alamin. Nzen, lakini wewe umetubia moja kwa moja, umetubia kwa ulilokifanya kwenye maasi yote uliyofanya, ikiwa kama makubwa au madogo, yani umejidhulumu nafsi yako, lakini ukajirudisha nyuma ukamustaghfir Rabbil alamin, na hujaendelea na kile kitendo ili huwa dhambi lolote unalofanya. Rabbil alamin akwambia katikati ya aya, waman yaghfiru dhunuba illa Allah, nani mwenye kughfiru dhunuba illa Allah subhanahu wa ta'ala. Inamaanisha nini? Inamaanisha ya akhawati, unapomaasi Rabbil alamin thumma ukaja ukastaghfir ukatubia taubatan nasuha, ukatubia ala tul, Rabbil alamin akughfirlia madhambi yako, lakini inno usiendelee na dhambi lako. Huyo mtu au mtu yoyote katika sisi atakokuwa atakotubia kwenye maasi yake, na Rabbil alamin yeye ndo anatughfurlia madhambi yetu. Bas la, Rabbil alamin asema ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim, na nini, wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu, bas la khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Bado atupa ajr, ni'ma al-ajr ya kitendo tunachokifanya اللي huwa taat rabbil alamin na kumtathil bi awamar Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa tujirudisheni nyuma, ikiwa Rabbil alamin, tizameni Rabbil alamin, tumemaasi, tumefanya maasia, tumejidhulumu nafsi zetu, tukadhukuru kama tulokifanya kitendo kibaya na hatujaendelea kufanya kile kitendo, kuendelea kufanya madhambi yako unayofanya, ukamstaghfir Rabbil alamin, na Rabbil alamin akwambia yeye ndo mwenye kughfuru dhunub, akakufurlia Rabbil alamin kitendo chako. Thumma bas hivyo la, akakupa jazaa yako ulioifanya ile huwa tauba yako, akakupa jazaa yako ile katika maghfira uliotubia, ili huwa nini? Jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa ni'ma ajru al-amilin. Fa idhan, ikiwa Rabbil alamin tulomaasi na tukastaghfir na Mwenyezi Mungu akatughfirlia, fa idhan aya iliyopita nani mimi na weye turudi pale pale pointi yetu ya mwanzo, kwa ajili hizi aya asli yake zimefatana akhawati. Mimi ndio nikastop kwenye aya 136 ambapo nilikuwa sijaendelea kufafanua zaidi.
Lakini hizi aya mbili, turudi kwenye aya iliyopita اللي huwa alladhina yunfiquna fi sarrai wadharrai walkadhimina alghaidha walafina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Faidhan, nani mie na weye ambapo hatutaki kusameheana mathalan, au hatutaki kusameh mathalan, au kumsameh mwenzio, au kumsameh ndugu yako, au kumsameh mtoto wako, au kumsameh jirani yako, au kumsameh familia yako, au kuweza kuwasameheana sote leilan wa naharan. Subhanallah, pengine wewe hujamkera mtu, lakini aweza kuwa ino, au kwa ufupi ino nini, mtu hajakukera au wewe hujamkera, lakini sometimes mtu hujakusudia, na kusudia point yangu hapa, lakini kuna sometimes umekaa hivi nyote, huyu azungumza, huyu azungumza, huyu acheka au nini, limekutoka neno wewe hata huna habari, au ile mtu limemtoka neno wewe umelichukulia na yeye hajakusudia. Fa idhan kwenda usiku kabla kulala inno umsamih kila bin adam. Subhanallah. Hii dars mimi nilivyotoa hii aya 134 nilivyoishaitoa, nilipata baadhi ya telefoni, kuna watu wengine kuhusu mathalan ya kusamaha kadha kadha. Subhanallah, tukakaa tukazungumza, yani inno naam, narudi nasema kweli si rahisi, lakini wallahi akhawati, wallahi ikiwa moyo wako umeualliq bihubbillah, umeualliq liajli taati llah, umeualliq ukasema kila nitachokifanya liajli mardhati llah, basi wallahi kila kitu chagauka hayin, kila kitu chagauka rahisi, kusameheana gauka rahisi, kufanya vitendo vya kheri vyagauka rahisi, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala, yani kila kitu chagauka rahisi. Ahami shay, huu moyo wetu utasharab, unywe mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Usiache katika moyo wako shirk ukamshirikisha Rabbil Alamin na kitu kingine, yani kama kitu unachokipenda, kama sijui kupenda mali, kupenda watoto, kupenda mume, kupenda Rabbil Alamin hapendi kitu kimshirikishe na mapenzi yake. Wapende wote, lakini isiwe mapenzi ya taalluq ya kuyakamata ile mapenzi. Fanya mapenzi ya taalluq baina kwa baina Allah subhanahu wa ta'ala, lillah subhanahu wa ta'ala, ili kumpenda Rabbil Alamin na watume wake na kitabu chake. Yalobakia yaje yani namba 2 au namba 3, lakini ya kwanza igoke haya. Wallahi mtaishi bkhair wa afya, na huwezi kujua hii yote ila ukapata mitihani ndani dunia. Ukishapata mitihani ukapata dharabat kwenye dunia, yagoka sasa wewe wagoka waanza kujifunza, mimi nimefanya nini, kuna kitu gani, huu moyo nimempa nani, wahakadha, wajifunza katika maisha yako. Fa idhan akhawati, rabbi wa rabbik, nzen Mungu wangu alioniumba na Mungu alokuumba wewe, alotuumba sote, alladhi khalaqana. Nzen Allah subhanahu wa ta'ala sema nini? Min ayi shay'in khalaqah, min nutfatin khalaqahu faqaddarah. Katuumba min nutfa, mimi na wewe min nutfa, hatuna la haula wala quwata illa billah, na yeye atughfirlia akatusameh, ambapo sisi tunamuasi, tumuasi usiku na msichana. Walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru llaha fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Subhanallah. Na baada dhalik Rabbil alamin atupa ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa ni'ma ajru al-amilin. Akhawati, Rabbuna alladhi khalaqana atusamih akatughfirlia, fa idhan tusameheane tupate maghfira min inda Rabbil alamin. Tusameheane, kila mmoja msamehe mwenzie. Na subhanallah akhawati, narudi katika point niliyosema siku moja nakumbuka, au katika darasa iliyopita, inno ewe ukamwambia mtu mathalan fulani nisameh kadha kadha, wala simsameh mtu fulani. Sasa sual pale, hal wewe ni malak? Hakuna mtu malak. Wewe mtu kakukera, yimkini siku mwingine wewe uliwahi kumkera mtu, wa hakadha kama tudin tudan, Faidhan tusameheane kwa ufupi, kila mmoja msamehe mwenzie, tupate nini? Rifaa. Tupate nini? Tugeuke katika wale watu anaopenda Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu yuhibbu man? Almuhsinin. Nani hawa almuhsinin? Almuhsinin hawa watoko infiq fi sarra wadharra, wanakoshika hamaki zao na wanaosamehe wenzao. Fanasal Allah subhanahu wa ta'ala li wa lakum ya rabbi karim. Thumma rabbil alamin asema qad khalat min qablikum sunanun fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatu almukaththibin hadha bayanu linnasi wa hudaw wa maw'idhatun lilmuttaqin. Hapa arudi rabbil alamin akawakumbusha اللي huwa nani au khatib nani? Almu'minin, waliokuwa nani? Waliopata masaibu اللي huwa yom Uhud. Waliopata nini? Yom Uhud, masaib yom Uhud اللي huwa vita vya yom Uhud. Nikakwambieni kama hizi safaha hizi zinakuja mara itakuwa hivi na tutazungumzia itakuwa mara yaja ayat an yom Uhud wa hakadha. Fahizi ayat yazungumzia sio fakat yom Uhud, yatuzungumzia nasie innu qad khalat min qablikum, qablina, kabla yetu. Nzen Allah subhanahu wa ta'ala au atuambia sisi na akawaambia nani? Taazia ya kuwa kama nakwambia watu kwambia inakuwa poza moyo ilikuwa almu'minin waliopata masaib yom Uhud. Na nafsi shay hizi ayat za kupoza wewe na mimi na mtu yoyote, lianno Qur'an al-Karim sio bas ya watu walikuwa kabla, walikuwa ayamu rasuli, inma ayat kitab Allah lana jami'an, yetu sote. Farabbil alamin hapa yukhatib man? Yukhatib walikuwa nini? Wamefikwa masaib yom Uhud, na akukhatib weye ukhti, na ankhatib mie, azungumzia jiwale na yetu sote, inno qabla dhalik hii sunna ya dunia, sunani dunia, inno wamezaliwa wengine na wengine watakufa na wengine wataendelea, wengine wako hakadha. Rabbil alamin anasema fasiru, nendeni kwenye ardhi, fandhuru, tizameni yaliyotokea kabla dhalik. Tizameni mathalan kuna qisas zilizotokea mathalan ayam اللي huwa mathalan أيام الأنبياء ilikuwa Saidina Ibrahim imemtokea nini mathalan, tizameni Ashab al-Kahf imemtokea nini, tizameni Saidina Musa imemtokea nini, tizameni Saidina Isa imemtokea nini, tizameni ghazawati zilizotokea kabla dhalik, tizameni Saidina Yunus wa hakadha. Qad khalat min qablikum sunanun fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatu al-mukaththibin. Nani hawa aqibatu mukadhibin? Tizameni baada mnapokwenda kwenye hii ardhi muone yalotokea kabla dhalik. Nani hao aqibatu mukadhibin? Walikuwa wamekadhib, walikuwa mufsidina fil ardh. Nzen, nani hao? Walikuwa katika aqwam, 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 ilikuja kwenye aqwam Saidina Lut, ilikuja kwenye aqwam Mwenyezi Mungu akateremshia ghadhab katika qaum Hud na qaum Ad na Firaun na kadha. Hadha walikuwa wamejidhulumu nafsi zao kwenye aqwam za maanbiya al-rusul walikuwa kabla dhalika, aqibatu mukadhibin walikuwa wameifsid min ghair, walikuwa wameifsid temu hiyo, na bado watu waendelea na ufasadi na mpaka dakika hii. Subhanallah. Faidhan hii imekuja taazia au kwa ufupi kuwapoza اللي huwa ay nini bin Adam au kuwapoza wenzetu waliokuwa kwenye Ghazwat Uhud, na Allah Subhanahu wa Ta'ala kutupoza sie. Sie tutapozwa na nini kwenye hii aya? Wacheni tuzungumzie sasa hivi yanotokea katika dunia. Qad khalat min qablikum sunanun fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatu almukaththibin. Hadha bayanu linnasi wa hudan wa maw'izatun lilmuttaqin. Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'laun Wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Qad khalat, yanotokea sasa hivi tufikirie kama yametokea maanbiya na marusul qabla dhalik. Fa idhan tusistaajabu yote yanotokea. Kitu kimoja basi tujistaajabu, ino tusitoke kwenye msingi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndo muhimu. Inno yote yaliyotokea maanbiya na marusul qabla dhalik yako sasa hivi yanayotokea, lakini almuhim yote ya mambo yanayoendelea, hadha sunan, sunanun fasiru fil ardi fanzuru, sunan ya qabla dhalik, sunnati al-ard, sunnati al-insan, sunna ambapo haya vitendo vyote vinatokea sasa hivi, lakini fitna zazidi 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 zazidi. Kwa nini? Sababu ya ziadati alfitna nini? Inno mambo yamezidi, inno kuna hii mambo ya social media na mambo na mambo, na watu wako mbali kabisa na kitabu cha Mwenyezi Mungu, wako mbali kabisa na taat Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana mambo yamezidi, lakini huwa asli yake mambo yote yalikuwepo kabla dhalik, lakini kabla dhalik walikuwa watu wakashika dini wameshika kweli, yani ulikuwa Uislamu umenyanyuka sana. Sasa hivi Uislamu warudi nyuma kwa watu Waislamu wenyewe, walakin hatusistaajabu vinaotokea, tujistaajabu nafsi zetu tuliokuwa twapotoka tukaenda njia nyingine ghair njia alotuelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Njia gani? Alla wa huwa nini? Sirat almustaqim. Na sirat almustaqim hiyo nini? Kasema nini? Hadha bayanun linnasi wa hudan wa maw'izatun lilmuttaqin. Bayan gani? Hadha bayanu linnas, kitu gani? Hadha اللي هو القرآن, bayan yani wadhih, linani? Linnas, wa huda ya kukupeleka kwenye njia alhaq, wa mauidha ya kukudhakir, liman? Lilmuttaqin alladhina wanamwogopa Allah subhanahu wa ta'ala na wanamumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanallah. Nirudi tena akhawati kukumbusheni hizi aya, tukujikumbushe mimi na nyie. Tayib, asema Rabbil alamin, qad khalat, qad khalat qabl, waliokuwa qabl, waliokuwa mipita qabl, min qablikum, اللي هو qabl, sunanun fasiru, sunan hii ahdath wa qawanin ziko daiman. Fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatu almukaththibin. Nendeni istakshifu qawanin, tizameni wale walifanya nini walofisidi fil ardh. Nzen, lakini sisi tuko kwenye njia ya kheri na njia yenyewe tukaifatiza hiyo njia, fa idhan tutakuwa nini? Tutakuwa wale wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Subhanallah rabbi. Hadha bayanu linnas, alla wa huwa kitab Allah القرآن الكريم للناس، ناس كافة، وهدى njia ilikuwa njia alhaq, wa mauidha wa tadhkirun lilmuttaqin, wala tahinu, msidhuufike jihad, msidhuufike kwenye jihad. Uhud, ghazwat Uhud, msidhuufike kwenye jihad fi sabilillah. Ya ukhti, jihadi wa jihadik qalbiya. Hizi aya za kabla na zetu sisi sote, jihadi yangu na yako ya kimoyo. Farabbil alamin yasema wala tahinu, wala tahinu, msidhoofike kwenye jihad.
Faidhan tusidhoofike kwenye jihadi اللي huwa alqalbi, tusidhoofike kupigana na hawa اللي huwa manasara na masohoyun wanaotaka kutuharibu sisi na watoto wetu na wake zetu na waume zetu. Bilaks, sisi tuko kwenye jihad kubwa sasa hivi. Atakofuz, atakuwa nini? Wa antumul a'laun, tuko juu. ليش؟ لأنه تتوى اغلب من هم أعداؤنا. لكن tufatiza nini? Hadha bayanu linnas alla wa huwa alquran alkarim. Quran alkarim bayan wadih tamaman akhawati, wadih wuduh الشمس, yote yaliyoandikwa. Basi tufungue macho yetu na mashikio yetu na nyoyo zetu, zitaingia ayat. Utapenda kitabu cha Mwenyezi Mungu. Wallahi akhawati, huwezi kukipenda hichi kitabu illa au kwa ufupi, hakiwezi kitabu cha Mwenyezi Mungu kukupenda weye, kukutaka weye, ila weye ukipende kwanza, au wewe ukifafanue, au wewe ukifahamu. Haihitaji sisi tufafanue sana, tufahamu tu Rabbil Alamin atutakia nini. Rabbil Alamin atupa, yani ikiwa Ghazwat Uhud walofikwa na yale yote na Mwenyezi Mungu baada dhalika akateremsha hizi aya wao na sisi. Fa idhan, wewe ikiwa wewe kwenye musiba, ikiwa wewe kwenye jihadi ya watoto wako, ikiwa wewe una mashakil na mumeo, ikiwa wewe una mashakil kazini kwako, ikiwa wewe yote, shika nini? Qur'an al-Karim. Limadha? Lianno hii ndo njia yako, hii ndo mauidha yako. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwambia nini? Wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin. Kamata nguzo ya taa, kamata nguzo ya taqwa, kamata nguzo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, yote utaona mepesi mbele yako, yote utaona mepesi. Habaan manthura, utasema ya Allah, mimi kumbe nini nimeshughulisha kadha kadha, kumbe mambo yenyewe ni mepesi hivi, ikiwa wewe utakuwa kwenye njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah, subhanallah. Akhawati, kuna muhadhara inshallah nitatumia biidhnillahi taala kwenye group la hili la tafsir, lakini kwa Kiarabu almushkila. Sema mimi nitakuambieni shortcut ya hii maudhu اللي huwa muhadhara mzuri sana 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 sana, yazungumzia ani tasbih, vipi kumsabih Allah subhanahu wa ta'ala. Nimesikiliza mimi muhadharat kabla dhalika ani tasbih na kadha, sijaiona ilikuwa ina faida au ilioniingia moyoni au nilitoka na faida katika muhadhara kama huu niliosikia hakikatan yani. Lakini nitakwambieni inno vipi kumsabih Allah subhanahu wa ta'ala, na hii maudhui hii nakwambieni yataallaq na hizi ayat zetu, yani vipi mtu kumwabudu Rabbil Alamin اللي هو القرآن الكريم, vipi we kumsabih lillah subhanahu wa ta'ala. Faidhan akhawati, wacheni tuimalizie aya ya mwisho, thumma baada dhalik nitakwambieni kidogo katika masala tasbih. Thumma Rabbil Alamin asema إن يمسسكم قرح فقد مس القوم قرح مثله وتلك الأيام نداولها بين الناس وليعلم الله الذين آمنوا ويتخذ منكم شهداء والله لا يحب الظالمين. Subhanallah, akumbusha tena Rabbil Alamin, atukumbusha اللي huwa Uhud, katika ghazwat Uhud, na atukumbusha sie wa tilka al-ayamu nudawiluha baina an-nas, yani wa in yamsaskum qarhun faqad massa al-qawma qarhun mithlu, yani ikiwa imewafika nyie masaib kadha kadha, imewafika kabla dhalik watu اللي huwa Uhud, tukazungumzia kwenye Uhud kwanza ili huwa nini, Allah subhanahu wa ta'ala kuwakhafifia اللي huwa almu'minin katika ghazwat Uhud. Akusudia hapa inno hilo kuwafika nyie imewafika kabla dhalik nani hao almushrikin. Nzen yani yawman lak wa yawman alaik. Faidhan msi sikitike sana, hii awal mara nyafika. Daiman walikuwa alhamdulillah rabbil alamin, daiman Waislamu walikuwa wakaingia ndani vita washinda, lakini hii kuna sababu Mwenyezi Mungu akataka kuwafikishia. Subhanallah. Farabbil alamin asema ay yamsaskum qarhun faqad massa alqauma qarhun mithluh. Nani hao? Ikiwa nyinyi imewashika kidogo masaib min masaib hivyo, fa idhan kadhalik qabla dhalik ilikuwa nani? Ilikuwa almushrikin walishindwa katika ghazwat Badr, lakini subhanallah, wa tilka alayamu nudawiluha, yani alayamu yawmun farah wa yawmun huzn, yawmun farah wa yawmun huzn, yani siku kuna furaha na siku kuna huzuni. Nzen waliyalamu Allahu alladhina amanu wayattakhidha minkum shuhada, apate kujua Allah subhanahu wa ta'ala, hal kweli nyinyi mmeamini kweli, hal kweli mko kwenye aqida ya kweli Allah subhanahu wa ta'ala. Wayattakhidha minkum shuhada, inna watakokuwa kwenye njia kweli watakuwa min dhimni اللي huwa watakouliwa kwenye nini, kwenye vita watakuwa shuhada. Wallahu la yuhibbu dhalimin, hapendi watu wanaojidhulumu nafsi zao, اللي huwa wanaokaa hivi bila ya kujahid fi sabilillah. Idhan mie na wewe sasa, in yamsaskum qarhun faqad massa alqauma qarhun mithluh, ikiwa imekufika huzuni yoyote, balaa yoyote, ibtilaa yoyote, nenda ukajua kabla dhalik watu wamefika na mitihani yote, alokufiwa na mamake, alofiwa na ndugu yake, alokuwa kaachwa, alokuwa kadha. Kabla dhalik umamun, mpaka wazee wetu umewafika. Faidhan watilka alayamu nudawiluha baina nnasi walyalam Allahu alladhina amanu. Rabbil alamin akwambia inataka kujua hal wewe kweli kwenye njia Allah subhanahu wa ta'ala, hal wewe kweli mu'min billah subhanahu wa ta'ala, hal wewe kweli wajua kama mimi leo kuna huzuni na kesho kuna furaha, wa hadha kulluha min inda Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu la yuhibbu adh-dhalimin. Fa idhan tujishughulishe na nini? Na jihadun fi sabilillah, jihadun qalbi. Limadha? Lana rabbil alamin hapendi mtu mwenye kukaa liajili nini bila kujahid fi sabilillah. Jahid kwa mali yako, kwa moyo wako, kwa kila kitu, biquwatik, kuweza kughayir hii umma. Jahid aqal shay adhaf al-iman, nyumbani kwako na watoto wako, nyumbani kwako na mumeo, nyumbani kwako na mkeo, nyumbani kwako na watoto wako. Ya akhi, ya akhi, ukhti, akhi, tujirudisheni nyuma, tugauke sisi akhlaq zetu ni akhlaq al-Quran, lianno tunapokuwa akhlaq zetu Qur'an, au kwa ufupi tunapojitahidi tukwenda njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi hata watoto wetu tutawashinda. Yani yule mtoto anakujia kwa maswali mengi, atashindwa kukuuliza maswali mengi. Kwa nini? Kwa ajili aona la, baba yuko kwenye istiqama, mama yuko kwenye istiqama. Fa idhan hii aqida yangu, man rabbik, man nabiyik, ma qiblatik, wama Allah subhanahu wa ta'ala, اللي هو أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله. سبحان الله أخواتي. فإذا yataka bas tukamate msingi wa Allah subhanahu wa ta'ala, lianno tusipokamata msingi wa Allah subhanahu wa ta'ala, wa tilka al-ayamu nudawiluha baina an-nas, mfahamu, wa hakadha. Lakin utasema kwani mimi hata nikamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala pia Mwenyezi Mungu anipa mtihani? Naam, akuqis imanik na darajat al-iman daima nageuka kubwa nini, ala hasab daraja yako iman, mtihani utaupata. Na kila ukakamata ile nguzo Allah subhanahu wa ta'ala, basi yageuka nasibu yako inda Allah, jaza yako kabir, kubwa sana. Akhawati, sometimes tujiulize nafsi zetu, yani maaqula sisi tutaka jannatun tajri min tahti al-anharu khalidina fiha, na sisi tumekaa hivi bila kufanya amal, na Mwenyezi Mungu akasema wa ni'ma ajrul amilin. La, Allah subhanahu wa ta'ala ataka amal, sio qaul, qaulun wa amal. Tamam akhawati. Fa hii darsi yangu ya leo na tukaizungumzia, hatutamaliza tamam, lianno kalam jamil, ayat adhima. Nzen, ayat adhima jiddan jiddan jiddan. Tujirudusheni nyuma akhawati. Hadha bayanu linnas wa huda wa mau'izatun lilmuttaqin. Tujirudisheni kwenye kitabu Allah subhanahu wa ta'ala. Akhawati alazizat, habibati, daima napenda kuombeni msamaha inno nakaa muda mpaka nkatoa dars, lakini wallahi natamani nitoe hata kila siku, lakini marati dhuruf ya kufanyisha binadamu ukachelewa, lakini najua inno wengine wasubiri, mie mwenyewe nasubiri kutoa. Kwa ajili nini? Najiongoza au kwa kalam masmu', sio haya mazungumzo yenu nyie, haya yenu na yangu na yangu kabla kwa yenu. Lano bijad unaposoma ayat sasa hivi, yani ukaanza mtu kusoma tokea surati al-Baqara mpaka hii Al-Imran, waona tofauti kabisa na kusoma kabla dhalik. Kwa nini? Kwa ajili ya tafsir tulikuwa tuko pamoja mimi na nyie. Tayib, kabla sijamaliza darsi yangu ambapo nishamaliza kwa ufupi sasa hivi, lakini nitakwambieni ani tasbih, liano huyu mwenzetu Ustadha Amal Aljamiia katoa bilugha alarabia, katoa kwa Kiarabu, lakini mimi nitakupeni, siwezi kukwambieni yote lianno muhadhara ilikuwa ni mrefu sana na uko kwenye YouTube na nitakutumieni mie. Subhanallah, mwachie watoto wenu wasikilize, lakini wacha nikufundisheni kusabih Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi kasema maneno huyu lukht, yani bijaddi bijaddi, hata sijafika hizo siku saba wala sijafika hiyo miezi wala chote, lakini hii leo nilomsikiliza baada salati alfajr, nimekaa nimemaliza mambo yangu, nikasema wacha nichukue darsi ya tafsir, darsi ya ustadha huyu, na kabla hapo alitoa dars an surati al-Baqara. Tamam, ala kulli hal nikamsikiliza ile nimeisikiliza leo kwa makini muda wasaa au masaa mawili kama hivi, nashaka sana ka 36 au masaa mawili, almuhim yani muhadhara mrefu, lakini tumetoka na faida. Lakini faida niloipata sitaki goke yangu peke yangu, na nyie pia, na najua wengine wakasikiliza hatafahamu yakasema nini, na wengine biidhnillahi taala watafahamu. Almuhim, shortcut ya maudhu inno Allah subhanahu wa ta'ala kajalia inno sisi tumsabbih rabbil alamin, na kuna ayat kathira zimezungumzia ani tasbih, tasbih kumtukuza rabbil alamin, tamam, kusabbih bimakhluqati wa kadha wala akhiri. Lakini humtu sangine hujui mimi namsabbih vipi Allah subhanahu wa ta'ala, na rabbil alamin kajalia inno wakati mitatu ndio kadhukuru inno tamile kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala bitasbih, bitasbih. Tamam. Fasubhanallah, kazungumzia sana lidaraja inna unapotaka mtu dhuria, unapotaka mtu mkazi, unapotaka maendeleo, unapotaka ilmu, yote kumsabih rabbil alamin, na huku atoa asbab, atoa ayat Qur'ani al-Karim. Yani haya yote aliyosema kuna ayat Qur'ani al-Karim imesema nzen اللي هو عن التسبيح. Subhanallah, asa ya Rabbi niweze mimi kuwapeni shortcut ya maudhu insha Allah, kama sasa hivi hata siku nyingine nijirekodi walau kidogo niwafahamishe zaidi, lakini nataka basi kuambieni mtu yote alikuwa na mashakili yake, sabihu Allah subhanahu wa ta'ala katika hii wakati mitatu, baada salati alfajr, sorry, qabla salati alfajr اللي هو وبالأسحار هم يستغفرون, زين, waweza kumsabih rabbil alamin ma shi'ti baada salati alfajr, tamam, na baada salati al-asr au kabla salati al-maghrib kwa nusu saa hivi. Zeni utasema vipi tumsabih rabbil alamin? Subhanallah, katufundisha uzuri, ni kitu yani subhanallah simple na lakini yatoka kwenye moyo wafurahi. Akhawati, wallahi siwadanganyi, mie na nyie tuko clear kabisa, sipendi kumdanganya mtu.
Yani subhanallah, leo siku yangu toke nimeamka, toke yani asubuhi, leo siku yote naona niko mimi furaha tu kwa ajili nimepata kitu thamani nimekijua. Tayib, subhanallah asema wamsabbih rabbil alamin kwa biasma Allah alhusna, kwa biasma Allah alhusna. Yani wataka ilm utasema subhanallah alalim, wataka rizq subhanallah arrazzaq. Na usichukue tasbih ukasema namsabih Allah subhanahu wa ta'ala mara 100, la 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 la, sio vile. Bilqalb wallisan walaql, jifungie peke yako, au toka nje ukae kwenye gadani yako, au nenda kwenye bahari na umekaa peke yako, msabih rabbil alamin, katika hizo awqati tulizozungumzia. Fa idhan mimi nipata kuwafahamisha zaidi, nikwambieni vipi mumsabih rabbil alamin. Tayib, nitakupeni hii na iandikeni nzen, lakini mimi hii nakupeni mimi ninayosema, nyinyi mwaweza kusema zaidi na zaidi na zaidi, mkasema ile subhanallah, mkachukua maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, leo asma Allah subhanahu wa ta'ala kwa wingi, au ukalichukua moja ukaendelea nayo. Na usiseme mimi najaribu, na usiseme mimi nasema leo na kesho, jamani mambo yangu hajakwenda sawa. La, sabbih rabbil alamin hatta yatiyaka alyaqin, mpaka kufa kwetu. Nasal Allah thabbitina ya rab. Fa idhan tusipate kuwa darsa refu sana, wacha nikufahamisheni ina museme nini. Mathalan مثال على ذلك، سبحان الله العليم، سبحان الله الكريم، سبحان الله الرزاق، سبحان الله الصبور، سبحان الله العظيم، سبحان الله الشافي، سبحان الله المعافي، سبحان الله والحمد لله ولا إله، سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله ومسبح رب العالمين، سبحان الله العليم. Na huko kwenye moyo wako ukasema vile tena, useme kwa sauti, yani akafundisha sema semeni kwa sauti peke yenu chumbani au peke yenu kwenye garden, sio sauti mpaka asikie jirani au asikie, la la la, baina yako wewe inna wale vitu vilikuwa viko pale, malako ile huwa makabati, nguo, nini iliyoko pale, zasabbih birabbil alamin. Uko kwenye garden, makhluqat Allah yasabbih na wewe. Uko kwenye bahari umekwenda, makhluqat rabbil alamin yasabbih na wewe. Hakadha bisaut wasikile bainak wa baina nafsik. Nzen ukasema subhanallahu alalim, katika moyo wako akasema Allahumma rzuqni alilm an-nafi'. Subhanallahu arrazzaq, sema rabbi rzuqni bidhurriya saliha, rzuqni bilwadhifa, yani jiombee nafsi zako. Subhanallahu alhafidh, ya rabbi ihfadhni min fitani dunya. Subhanallahu alqayyum, waweza kusema yote hayo. Subhanallahu alhadi, ya rabbi ihdini wathabbitni. Subhanallahu shafi, ya rabbi innaka tashafi ishfini. Subhanallahu almuafi, innaka afuwun karimun tuhibbu alafwa fa'fu anni. Subhanallah. Subhanallahu alkarim, ya rabbi innaka anta karim akrimni fi dunyai wa akhirati. Thumma wamalizia subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Naweza ukaendelea subhanallah wa bihamdih subhanallahu alazim, Ukaendelea la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Tasbihat, tasbihat, tasbihat katika zile aukati tulizozungumzia sasa hivi, nusu saa mpaka kuendelea mbele. Hujaweza kuendelea zaidi ya nusu saa, basi nusu saa nzima kaa msabih rabbil alamin peke yako, kwa hivi njia nilokufundisha ukhti, baada salati alfajr na baada salati alasr au qabla salati almaghrib, tamam, au siku katika qiyam al-layl, sabbih birabbil alamin. Na hii ndo darsi yangu ya leo. Nimependa basi ile kuwafundisha, lakini kwa kuambieni kweli mwaweza asli yake kusabbih kwa jina lolote la Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa mujibu wa shida yako, kwa mujibu wa shida yako. Shida yangu mimi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ridha. Shida yangu mimi nilokuambieni, nilokufundisheni sasa hivi ilmu nafi', anna Allah Subhanahu wa Ta'ala yukrimni bikaramahu, anna Allah Subhanahu wa Ta'ala yarzuqni birizq alhalal at-tayyib, anna Allah Subhanahu wa Ta'ala yahdini, anna Allah Subhanahu wa Ta'ala yashfini, anna Allah Subhanahu wa Ta'ala yuafini, an ay ism Allah Subhanahu wa Ta'ala leta subhanallah arrahman, subhanallah arrahim, irhamni ya Allah. Fahamini min fahamu akhawati. Bas mimi nimekuleteni shortcut ya maudhu kabisa ya tasbih, ambapo hii maudhu refu ilikuwa muda sana nusu, lakini nimekuleteni ile mpate kujua tu akhawati. Akhawati, sisi tumhitaji Allah subhanahu wa ta'ala rabbil alamin, hatuhitaji sie. Fa idhan alaina bikitab Allah, alaina bitasbih wa alaina bisurati al-Baqara. Tuanze kusoma surati al-Baqara akhawati, tokea mwanzo mpaka mwisho. Wa asal Allah subhanahu wa ta'ala li wa lakum at-tawfiq wat-taysir. Asal Allah an yaj'ala Qur'ana rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jala ahzanuna wa dhahaba humumina wa ghumumina. Akhawati, kweli nimekaa muda mrefu sijatoa darsi, lakini leo nimetoa takriban karibia tatimiza saa nzen, yani nimewalipa kwa darsi mbili takriban nzen, na nimekupeni takriban leo toka aya 135 mpaka 140. Yani kwa ufupi hii darsi ya leo kaino dars mbili. جزاكم الله كل خير وبارك الله فيكم. أسأل الله سبحانه وتعالى أن يهديني ويهديكم ويثبتنا على طريق الحق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.